Alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Iwe nuru. Amen. Ikawa nini? Ikawa nuru. Lile giza likafanyaje? Likaondoka. Sikia nikwambie kitu, sikia nikwambie kitu. Mungu huwa analituma neno na neno huwa limebeba roho, na ndio maana Mungu ili kuwadhibitishia wana wa Israeli kwamba huu ndio mwezi, ndio mwanzo wa mwezi kwao, alilituma neno. Haleluya! Na saa hii mimi naongea na wewe hapa, ninakwambia hivi, huu mwezi ni mwanzo mpya kwako kwenye kila eneo. Yaani ni mwanzo mpya kwako kwenye kila eneo. Haijalishi unaona uko wapi, lakini nataka nikwambia huu mwezi utakuwa ni mwanzo mpya wa kila kitu kwako. Nasema kufikiri kwako kutakuwa ni mpya. Nasema kuwaza kwako kutakuwa ni mpya. Nasema kufanya biashara kwako kutakuwa ni mpya. Nasema hata watoto wako kuvaa kwako kutakuwa ni mpya. Nasema kuomba kwako kutakuwa ni mpya. Nasema utumishi wako kutakuwa ni mpya. Nasema ndoa yako itakuwa ni mpya. Nasema katika jina la Yesu Kristo, na huo utumishi wako utakuwa ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, Mungu ninaomba uwatakase. Amen. Mungu ninaomba uwatakase kwa ile kweli, na hiyo kweli ndiyo neno lako. Sisemi neno la Tito hapa, nasema neno la Jehova, nami ninaliachilia hilo neno likapindue maisha yako, likabadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Nasema likabadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Nasema pokea kubadilishwa kwa hilo neno. Nasema pokea kubadilishwa kwa hilo neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua, unaweza usinielewe kitu naongea. Asubuhi ya leo naamka kitandani, naambiwaje? Mke wangu ni shahidi. Asubuhi asubuhi nikapigiwa simu, kuna kijana alikuja hapa, nilituma ujumbe wiki.